Sana. Kumbuka kila siku ya Jumanne huwa tuna mgeni ndani ya studio ambaye tumekuwa na yeye mara kadhaa. Tumekuwa tukizungumza kuhusiana na masuala haya ya kusaidia kina mama, wanawake, wasichana na vijana. Na leo yuko ndani ya studio tena kwa mara nyingine tena, ambayo tutakuwa tunazungumza naye aweze kutuelezea haswa. Kwanza kabisa atajitambulisha, alafu baada ya kujitambulisha aweze kutuelezea kwanza yeye ni nani, wanafanya nini, alafu tuangalie kunayo shughuli ambayo itakuwa inafanyika. Atakuwa anatuelezea hii shughuli itakuwa inafanyika wapi na ni nani ambaye anafaa kwenda pale. Haya yote atakuwa anayazungumzia, lakini kwa sasa kabisa ataweza kujitambulisha kwanza. Karibu sana.
Asante sana Ruth.
Mhm.
Kwa jina nitazidi kurudia, naitwa Rebecca Masibai kutoka Bungoma hii katika kijiji ambacho kinaitwa Ng'oli.
Mhm.
Mimi mwenyewe ni mkulima shupavu, lakini kando na hiyo nashughulikia masuala ya wamama na watoto vijana wakiwemo wavulana na wasichana.
Mhm.
Mimi mwenyewe ni mama wa mchanganyiko, wote wasichana na wavulana, na nikiwa mama napigania hayo masuala ya wamama, wababa pia wakiwemo.
Mhm. Mhm.
Kwa jumla napigania masuala ya watu wote.
Okay, asante sana. Karibu ndani ya studio zetu siku ya leo tukiwa tunazungumza hapa na wasikilizaji wetu. Madam Rebecca, mko na kile kikundi chenu ambacho mko nacho. Tukizungumzia hichi kikundi kwanza, haswa ni kikundi gani na kinafanya nini?
Kwanza nikiongelea juu ya watoto vijana, napigania masuala yao kupitia kwa kikundi ambacho kinaitwa Girls Advocacy Initiative.
Mm. Mm.
Hicho kikundi tulianzisha mwaka wa 2008, kimekuwa hapo pale pale kikiwashughulikia hawa watoto, na wengi wamepitia mikononi mwetu na wamefanikiwa maishani. Ninapoangalia hapo nyuma mwenyewe najisifu sana. Na sasa hizi tuko na kikundi ambacho kinaitwa Rise Up for Women Network.
Mm.
Hiki kikundi kimekusanya wamama kutoka around Bungoma County na kule kwingine tunaita kwa kimombo tunaita diaspora. Wamama wote wamejiunga nacho na bado tunaendelea kwa si wamama ya kwamba wale ambao hawajajiunga nacho wapate kujiunga na sisi. Na Jumapili ijayo tarehe 9 mwezi wa 6 tuko na kongamano kubwa sana ambapo hawa wamama members watakusanyika pale na kuzungumzia masuala yote ambayo wamekuwa wanafanya. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia juu ya achievements ama hatua gani ama zipi ambapo tumetekeleza kulingana na mikakati zetu na zile ambazo hatujaweza kutekeleza na ni kwa nini na tunaweza fanyaje ndiposa tuweze kukamilisha.
Okay, asante sana. Na katika hili kongamano ambalo mtakuwa nalo, pengine ni kina nani ambao wanaruhusiwa kufika katika kongamano hilo?
Kwanza ni kikundi cha wamama.
Mhm.
Sana sana tutawahitaji wamama. Tunasema wamama wote tunawakaribisha. Lakini unapojua ya kwamba kila kikundi huwa kina wenyewe. Kuna wale registered members, kila member amekuwa anajiregister na 200 shillings. Na kuna wale wenye wana nia ya kujiunga na kikundi, na kuna wale wenye wamesimamia kando wanaangalia hiki kikundi kinaendeleshwa vipi, kinaenda wapi, na kitakapo faulu watajiunga pamoja nasi.
Mhm.
Kwa hivyo tunakaribisha wamama wote, mradi tu unajua unapokuja pale kuna maji utakunywa, labda kuna kasoda utakunywa, kuna ka breakfast utapata, kuna lunch yenye utapata, nayo haijakuja bure.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo tumekuwa tunaomba tu yeyote ambaye anataka kuja kujiunga na sisi aone yale yenye inaendelea ama akuwe member, tunawakaribisha wote, lakini anastahili alipe 500 shillings ili afike pale.
Okay.
Na tunapofanya hivyo, wababa pia hatuwawachi nje.
Mm. Ndio.
Yule mbaba ambaye ana nia nzuri kwa wamama na anajua ya kwamba anapokuja kujiunga pamoja na sisi asikilize yale ambayo inaendelea. Kwa vile yale ambayo tunaenda kuzungumzia ni ya kutujenga sisi na kujenga maboma zetu, kujenga familia zetu. Kwa hivyo tunamkaribisha pia alipe hiyo pesa, Akuje asikilize, na kama anapenda hao pia hao baba ana mama labda ama ana watoto, ana madada, ataenda kuwaelezea na tutazidi kupata members wengi. Kwa hivyo tunakaribisha wote.
Okay. Na wale ambao wanakuja pengine wanatoka tu hapa Bungoma ama pia wakitoka maeneo mengine wanaruhusiwa kuja na kujiandikisha?
Vile nimesema hapa awali, tunaongelea juu ya wamama na sio wamama tu ndio wako Bungoma County. Wamama wako sehemu mbalimbali.
Ndio.
Kuna wale wenye wanatoka hata nje ya nchi. Kuna wale wenye wanatoka kwanza, msemaji wetu mmoja, guest speaker, anatoka Mombasa. Na huyu mama anaitwa Justina Mwang'ombe.
Okay.
Tunaona ametoka Mombasa kwa ajili tu ya wamama na ana roho ya wamama. Anasafiri kutoka kule aje kujiunga pamoja nasi. Kwa hivyo tunajumuisha watu wote, wamama wote kutoka sehemu mbalimbali, sio Bungoma peke yake. Kuna wale wenye walizaliwa Bungoma wakaoleka Mombasa, wakaoleka Turkana. Kuna wale wenye wametoka sehemu hizo wamekuja wameoleka hapa, lakini hawafanyi kazi hapa. Kwa hivyo wanatoka sehemu za nchi mbalimbali na wote wanakaribishwa.
Okay. Asante sana msikilizaji, kama unatufuatilia, tuko hapa na dada yetu Mama Rebecca Masibai ambaye anazungumzia kuhusiana na masuala haya ya kina mama pamoja na wasichana na vijana, ambapo pia wamesema kwamba kutakuwa na kongamano ambalo litakuwa na hii kongamano haswa ni ya kuweza kusaidia ni kikundi cha kina mama ambacho ni kuweza kuwasaidia kina mama na pamoja na wasichana na wanaume. Na ikiwa pale una swali msikilizaji, pengine ungependa kujua ni jinsi gani mtu atajiandikisha, alafu ni vipi itakuwa, unaweza ukapiga simu hapa kwenye studio 0737226626 au 0723330633. Kama una swali lolote ungependa kumuuliza dada yetu Mama Rebecca, basi laini ya simu iko wazi, unaweza ukamuuliza na anaweza kukuelekeza vile mambo yatakavyokuwa. Tukirudi pale Madam Rebecca, pengine tuambie registration.
Yes, ma'am.
Kwa tunataka kurejista, tunatumia mfumo upi kuweza kujiandikisha?
Yeyote ambaye anajisi kurejista na sisi ama kujiandikisha na sisi, mojawapo ya njia ambazo anaweza tumia ni kutumia simu. Na akitumia simu tunarejista na 200 shillings peke yake. Unaenda kwa simu, unaenda pale M-Pesa, na ukifika hapo M-Pesa utaenda kwenye lipa na M-Pesa. Kwenye lipa na M-Pesa kuna pay bill. Na pay bill business number yetu ni 400 200, ni 400 200. Halafu utaulizwa account number. Account number ni 40090173. Nitarudia 40090173. Unapobonyeza hiyo itakupeleka kwenye unaweka pesa ngapi, na nimesema registration 200. Ukiweka 200 na uponyeze tena itakuelekeza vile unaweza fanya, na hapo hapo tu utapata notification kutoka kwa bank. Na unapopata notification kutoka kwa bank, sisi upande wetu pia tutakuwa tumepata notification na tutawasiliana kupitia hiyo namba yako. Na upande wetu hatupokei namba yako, tutapokea tu notification kutoka kwa bank. Lakini wewe sasa pia ukipokea hiyo notification unasukuma inakuja tena upande wetu, na upande wetu itapitia kwangu. Kwa hivyo nitapeana namba yangu, na nimekuwa napeana hii namba ni 0722 27 21 28. Nitarudia 0722 27 21 28. Mradi tu unapopata hiyo notification kutoka kwa bank, tuma hiyo notification kwangu, alafu nitapata namba yako na nitaweza kukupigia tujadiliane mengi kupita hapo.
Okay. Haya msikilizaji, basi tunaenda kwa mapumziko kidogo, lakini tukirudi tena tutataka dada yetu Madam Rebecca aweze kutuelezea hichi kikundi kina manufaa gani ama kinanufaisha vipi jamii. Kwa hivyo siende mbali, zidi kutegea.
Bungoma, Kitale.
Tuko naye madamu wetu Rebecca Masibai ambaye anapigania masuala ya wanawake, wasichana na vijana, na tumekuwa tukizungumza kuhusiana na lile kongamano kuu ambalo watakuwa nalo, aweze kutuelezea zaidi kuhusiana na kongamano hilo. Karibu sana.
Asante tena Ruth. Kwa mara ya pili nasema tuko na kongamano letu hii Jumapili ijayo tarehe 9 mwezi wa 6. Wamama wote ambao wako kwa hiki kikundi watakutana hapo college ya mafunzo ya ukulima Mabanga FTC, na tunawaalika wamama wote, hata wale ambao sio wanachama pia tunawaalika wakuje wapate kuungana pamoja nasi, wasikize kwa yale mafunzo ambayo tunaweza kufunzwa, na wakionelea kwamba ni vizuri wajiunge pamoja nasi, tutawakaribisha na tutakuwa pamoja nao. Na nataka niseme hiki kikundi kimekusanya wamama wa aina mbalimbali. Kuna wale wenye wanatoka kijijini, kuna wale ni housewives tu, kuna wana bodaboda, kuna mama mboga, na hapo pia tuko na lawyers, kuna madaktari. So ni mchanganyiko wa wamama. Kwa hivyo hiki kikundi uzuri wake ni kubwa sana, kwa ajili unapotoa yule mama wa kijiji akuje aungane na wamama wengine wa aina mbalimbali. Na sisi tunasema hapo kwenye hiki kikundi hatuna boss, tuko tu, haja yetu ni mama. Kwa hivyo anapofika pale, yule mama ataweza kuchangamana na hawa wamama wengine wa kada mbalimbali. Kuna yule anayeuza mboga na amekuwa anatamani sana akutane na huyu lawyer na hajawahi pata fursa ya kukutana naye, lakini hiyo siku tunapokuwa pamoja, tutakaa na hao wamama kwenye meza moja, tutaweza kunong'onezana, tutaweza ku network, labda yule mwenye anatafuta maybe kazi na hajawahi pata lingi yoyote, anapokuja pale tuzungumuze, unaweza pata ya kwamba labda hiyo itakuwa siku yake ya kupata connection na apate kazi ya mtoto wake.
Ndio.
Na kando na hiyo, tunakuja kujifunza. Nimesema hapo awali ya kwamba tutakuwa na speakers. Na speakers wetu pia tumewaalika kutoka mbali. Na sio ya kwamba hapa Bungoma hatuna wale wenye wanaweza kufunza wengine. Tunao na tumekuwa tunafunzana, lakini tumetaka tu a different voice from a different place, wakuje watufunze yale ambayo labda inaendelea kule na sisi pia hatujui, ili tuweze kujua. Kwa hivyo ni kubadilisha tu kidogo hawa speakers. Kuna speaker mmoja nimesema anatoka Mombasa, anaitwa Justina Mwang'ombe. Huyu ni mama mkakamavu ambaye amesaidia kule kwake, na wale wenye amesaidia kweli wanashuhudia ya kwamba ni mama mkarimu sana na ni mama wa maajabu. Kuna huyu mama naye anatoka Nairobi, anaitwa Lucy Fatuma Shahenza. Huyu mama amekuwa anapigania maswala ya wamama nchi nzima, na ni mama mwenye anajulikana kabisa na sio mama wa mchezo. Na ndio maana tunamleta pia atuingize ile hamu ya kuwa mstari wa mbele. Kuna mama pia anatoka hapa Kakamega, anaitwa Lucy Chogo. Ni mama pia ni anadili na masuala ya wamama na ako na foundation yenye ana run, na hiyo foundation imesaidia wamama vilivyo. Na wanapokuja hawa speakers wako na different topics ambayo watakuwa wanazungumzia. Kwa hivyo najua mama yule ambaye ataweza kupata nafasi ya kuja pale, huyo mama hatatoka vile atakuwa ameingia, atatoka kama ako different, ako equipped na information ambayo pia tutahitaji pia akifika hapo kijijini apate kuwaelezea hao wengine ili waweze kujiunga na hiki kikundi.
Okay. Tukizidi kusonga mbele, Madam Rebecca, naona muda pia unasonga. Pengine uweze kutuelezea hiki kikundi chenu kinanufaisha vipi jamii mbali na wamama tu, maana umesema kwamba mko kwa wamama, wasichana na vijana. Kikundi kinanufaisha vipi jamii?
Tumekuwa tunasema kwa mara mingi ya kwamba unapo empower a woman utakuwa umeempower society nzima. Kwa Kwa ajili mumama hata kimya na lile lenye amepata kutoka pale, anaporudi kijijini atakuwa anawaelezea wenzake, na anapofanya vile wenzake pia wanaposhika na waone ni ya muhimu sana wafanye vile vile, atakuwa amefunza jamii. Na tukiwa hapo pale tumesema ya kwamba hawa wamama wamejiunga kwenye vikundi mbalimbali. Kuna hizo vikundi vyenye vinafanya table banking.
Ndio.
Table banking ni hii inadili na pesa. Na mnajua umuhimu wa pesa. Anapochukua hapo maybe kaloni kadogo hivi, hiyo loan inaweza msaidia alipe fees ya mtoto, inaweza msaidia anunue kiti kwenye nyumba. Imesaidia wamama wengi sana. Kuna wale wenye labda hawakuwa na malazi, lakini kwa vile amejiunga na hiki kikundi anapata kaloni kadogo kadogo, amenunua malazi, amenunua vyombo kwenye nyumba. Kwa hivyo anapofanya hivyo hajisaidii yeye mwenyewe, atakuwa amesaidia familia nzima. Na kuna mafunzo ambayo ya ukulima tumekuwa tunafunzana, na mama akienda shamba afanye vile tumefunzana hivyo, hiyo chakula sio mama mwenye atatumia peke yake. Hiyo chakula inatumika na wengine kaunti nzima. Ikiwa mahindi, hiyo mahindi ikitoka kwa shamba haitabaki tu kwenye hilo boma, hiyo mahindi itatumika na wale wengine. Kwa hivyo yale mafunzo ambayo tunapata inatusaidia sisi wenyewe na vile vile inasaidia indirectly wenye wanajiunga, wako pamoja nasi ama wanaishi na sisi kwenye maboma na dunia nzima.
Asante sana. Haya msikilizaji, nimekwambia kwamba ikiwa unataka kuzungumza na Madam Rebecca basi yuko hapa uweze kumuuliza swali lolote ambalo uko nalo pale, ataweza kukujibu. Nikiangalia pia kuna wale ambao wanatufuatilia upande huu mwingine, namuona Fletcher, asante sana, unasema unategea kipindi. Haya, namuona pale Omusiani Joseph Musungu anasema niko ndani nikiwa pale Sango, nawafuatilia sana, asante sana. Shimu wa Koyonzo anasema akiwa pale Koyonzo pia naye yuko ndani anawakilisha. David na Kitare, asante sana, unasema ukiwa Mombasa unatupata online pale kona ya polisi unawakilisha, tuko pamoja tena sana. Michael Kisaka ukiwa pale Kabuchai, asante sana. Alafu mwingine alikuwa anauliza umsaidie na hilo jina la kikundi.
Kikundi kinaitwa Rise Up for Women Network. Kuna networking pale. Na nilisahau tu kusema ya kwamba tunapokaa pamoja, unajua kuna yale mafunzo ambayo unafunzwa na kuna yale mafunzo ambayo unapata kama umekaa umekimya tu, lakini unaangalia vile wenzako wamevaa, vile wenzako wanaongea na vile wenzako wanatembea. Hayo mafunzo ni mafunzo mazuri sana.
Okay.
Utatamani na ukirudi nyumbani vile vile utafanya vile wenzako wanafanya. Pia tunafunzana vile tunaweza chunga maboma zetu. Boma unavyojua ni la mama. Baba anaweza tembea huko nje, lakini mama akiwa kwa boma na afanye ile yenye inastahili, familia nayo inaguswa kwenye njia ya msingi mzuri.
Ndio.
Kwa hivyo mama ni familia. Tunapokuwa kaa pamoja na tufunzane vile tunaweza linda familia zetu. Mama anaporudi nyumbani anakuwa tofauti na analinda familia yake kwa ile njia ambayo inasaidia jamii nzima.
Inasaidia. Okay. Hello Sasa Radio. Hello Sasa Radio.
Halo Sasa Radio.
Yes, karibu.
Salamia mgeni wetu
Nimesalamika sana.
Amesalimika.
Enyo. Musa naanza ndani ya Sauti Wanga Bukae Bwasi.
Ndio.
Na mimi nimefanya na maendeleo ya wanawake, nimekuwa na wamama kila nikawa supervisor wa wanawake home based care katika Kenya. Hata nikaona kwamba wamama kama wameshika wamama wengine na vijana washike vijana wengine wataongozwa. Na nyinyi kama mna chama ya kusaidia wasichana, kusaidia vijana, nina furaha sana, maana najua kwamba watoto wa sasa huu wakati huu wanahitaji msaada kutoka kwa nyinyi viongozi, kuongoza wasichana vile wanaweza kukaa, maana hata wasichana wameshindwa hata kutunza nyumba zao na vijana wameshindwa hata vile wanaweza kuoa. Kwa hivyo ninakuomba hiyo wakati unamaliza, mimi ni mzee na utatusomea namba nichukue, tutakuwa tukiongea nao. Hata siku moja utatembea huku Mumias South Wanga ili uzidi kuelimisha na viongozi ambao nilifanya nao wa mama.
Hawa mama wanafanya kazi mzuri sana katika sub-location zote ambayo nilikuwa nikifanya South Wanga, Home Based Care, maendeleo ya wanawake. Evangelist George Mudenyo mwana Musa na Nzai Ibukae wa sasa chitecha najua wa Buhuru.
Asante sana. Halo Sasa Radio.
Kanda sasa Radio Waruri, habari ya studio.
Mzuri.
Ni Malala video kutoka Matungu. Salamia Rebecca.
Nimesalamika sana, asante.
Mimi nasema hivi, unaweza kuja huko na bibi yangu tuingie kwa hiyo kikundi, lakini sisi upande wetu tuko na biashara yetu, ili tukikuja huko tupate maarifa kupanua biashara yetu. Alafu swali la pili, ukikuja huko tukiwa wawili, mimi na bibi yangu, mnaweza kubali kutupea loni sisi wote, juu pesa mwanamke mwanaume hawezi tegemea pesa mwanamke inaendanga kwao kwa wingi, kwa boma ni kidogo tu. Swali la tatu, hii biashara yetu ya mahindi hii, saa hii tuko tunavuna mahindi ingine, lakini mahindi ile yenye tulipanda season mbili miaka 2 iliyopita bado tuko nayo, tunang'ang'ana na biashara ya kuuza, yaani imeteremka sana, lakini sasa mahindi imejaa inaharibika. Sasa hatuna mahali pa kupeleka, tutafanya namna gani ndio tuuze mahindi? Malala Frio.
Okay, asante sana. Haya maswali hayo Madam Rebecca ameyapata. Tutaanza na huyo wa kwanza ambaye alikuwa anasema kutoka kule Mumias, kama mnaweza tembea na in case umpe nambari ya simu ambayo mnaweza ongea watembelee kule.
Nasema asante sana. Naona at least radio sasa imeenea maeneo mbalimbali mpaka imefika kule Mumias. Na namba yangu nitampea ni 0722 272128. Na aliuliza ya kwamba kama naweza fika kule tupate kuungana nao ili tueneze hii ushuhuda ya maneno ya mama na vijana.
Ndio.
Mimi niko tayari siku yoyote nitakapokuwa nimealikwa pale, vile amepata namba yangu, mimi na grupu yangu tutaenda huko.
Okay.
Ya pili, nataka niseme yule msikilizaji ambaye amesema ya kwamba wako na biashara na kama tunaweza kuwapea loan. Nataka niseme ya kwamba loan labda hataweza kupata kwa ajili wenye wako na table banking ama na loaning scheme ni members na wanapeana tu kwa members, hawapeani mtu yeyote wa nje. Labda wa nje nitamwelekeza kwa yale mashirika ambayo inapeana loans. Tuna Uwezo Fund iko hapo, ni kama grant, alafu kuna loans kutoka kwa bank. Hizo anaweza kupata loan kubwa kubwa. Lakini kama anataka kupata kwetu ni kuja kujiunga pamoja nasi, ajiunge na kile kikundi ambacho kinafanya table banking. Kwa vile tuko na sehemu mbalimbali. Kuna table banking inaendelea, kuna wale wenye wanaendeleza table banking, kuna wale wenye wanaendeleza ukulima, kuna wale wenye wanaendeleza business ndogo ndogo, na kuna wale hata yani wako tu na group ya kwenda gym. Saa zingine hata mimi huwa na wajoin, tunaenda gym at least kupunguza nini? Kupunguza uzee. Kwa hivyo loan kama unataka utakuja ujiunge pamoja na wale wenye wanafanya table banking, ili angalau pia ukiwa member unaweza pata hiyo loan.
Okay.
Upande wa mahindi, mimi hapa nimekuwa nikiwaelezea wamama ya kwamba saa hizi sio msimu wa kuuza mahindi. Najua ya kwamba itakapo fika wakati ule mahindi itakapokuwa imekuwa, wengi hatuna kwenye tunatoa fedha ndio tuweze kuweka kwa matumishi haya mengine. Ni yale mahindi tu ndio tunategemea. Kwa hivyo wakati ule unafika, mama anavuna mahindi na hiyo mahindi tena imefanya nini? Imeenda. Lakini tumesema ya kwamba wakati huu mahindi yetu tunapovuna tutayakusanya pamoja na tunatafuta market. Saa hizi tuko tunatafuta tu market. Kwenye tutapata market tunanyamaza. Lakini wakati wa kuvuna mahindi tutakusanya mahindi yote yetu pamoja wenyewe tupeleke kwenye market. Hatuta tumia hawa brokers wenye wamekuwa wanatunyanyaza.
Brokers.
Tuko tunatafuta market na wanachama tutachukua hiyo mahindi yote tupeleke kwenye wanaweza pata ile bei ya manufaa. Kwa hivyo nataka niambie huyu msikilizaji ya kwamba wakati huu Sio msimu wa kuuza mahindi kama ya kutoka kwa shamba, lakini kama ulikuwa umekusanya ile yenye ulinunua mwaka jana na unataka kuuza hiyo, unaweza uza. Lakini kama ni ya kutoka kwa shamba saizi, ni vizuri uweke, alafu wakati ule bei itakuwa imepanda vizuri ndio uweze kuuza.
Okay. Haya, asante sana pale, nadhani umewajibu pale. Alafu pia nikiuliza, je, kama nataka kulipia mwenye anataka kuja kwenye ule mkutano, tukitaka kumlipia inaruhusiwa ama ni mtu mwenyewe anajilipia?
Inaruhusiwa, unalipa, alafu unatupea jina la huyo mtu, ID na namba ya huyo mtu. Kwa hivyo unapolipa wewe tuma hiyo message na useme nimelipia huyu mtu, unatupea official name, ID number na phone number ya huyo mtu. Ama kama unatumia hiyo simu, tutawasiliana kupitia hiyo simu, lakini siku hiyo tutataka huyo mtu akuje na ID. Yule mwenye sio member, kwa vile members tunajuana, lakini yule mwenye sio member mwenye umelipia, tutataka mwenyewe na hiyo ID yake.
Okay, asante sana. Tukimalizia dada yetu Rebecca, pengine tuzungumzie tena kurudia pale kuhusiana na lile kongamano ambalo tutakuwa nalo.
Tuko na kongamano, kikundi kinaitwa Rise Up for Women Network. Na hili kongamano ni la pili. Mwanzo tulikuwa na kongamano tarehe 14 mwezi wa 5 last year. Kwa hivyo mwaka imeisha.
Ndio.
Kuna mengi, hatua mingi ambazo tumepiga.
Tumepiga.
Lakini kuna zile ambazo hatujaweza. Kwa hivyo next Sunday tarehe 9 mwezi wa 6 tuko tunakutana Mabanga FTC. Na Mabanga ukifika Bungoma Town unaelekea Kanduyi, unapita Ndengelwa. Unapomaliza tu Ndengelwa hivi utakuwa umefika Mabanga FTC.